Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amesema serikali haiwezi kuendelea kumnufaisha mkulima wa nje ilhali mkulima wa ndani akiendelea kuumia, ambapo ameahidi kulipatia ufumbuzi swala la bei ya mafuta ya alizeti. Katibu Mkuu Chongolo ametoa kauli hiyo wilayani Mkalama mkoani Singida, ikiwa ni siku ya nne ya ziara yake yenye lengo la kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na kukagua uhai wa chama hicho na kuzungumza na makundi mbalimbali ya kijamii.
Lakini katibu mkuu, kuna jambo ambalo lisipofanyika litavunja moyo na watu wataacha kulima alizeti. Bei ya alizeti mwaka huu imeshuka sana. Hapa navyoongea, wananchi wengi wakulima wana mazao, wana alizeti za kutosha kwenye magodoro. Bei haiendani kabisa na uzalishaji uliofanyika.
Mkalalamikia swala la kodi ya mafuta yanayoingizwa nchini, mafuta ya kula, na mkasema kuondoshwa kwa kodi hiyo kumesababisha mzigo wa kushuka kwa bei ya alizeti kwa wakulima wa alizeti. Hilo wala sitaki kulitolea majibu, niaminini, ninalibeba, naenda huko kushonana na wahusika. Tunaenda kuulizana vizuri na wahusika. Tumehamasishana tulime, hatuwezi kuwa tunamnufaisha mkulima wa nje wakati wakulima wa ndani wamelima vya kutosha na bidhaa iko ndani. Hiyo ndio kazi ya serikali na sio vinginevyo. CCM oye! CCM oye! Hilo wala sitaki kutoa maelezo mengi, niachieni nalibeba. Niaminini, kazi hiyo naimudu naiweza, na ndio niliyoitafuta na ndio iliyonileta huku. Kazi ya kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan kujua changamoto za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi kwa kwenda kwake mwenyewe kumweleza ili asaidie kutatua kwa urahisi, hiyo naiweza. Muwe na amani. Lakini niseme nimefurahishwa sana na mkuu wenu wa mkoa. Kila ninakoenda anajua changamoto zenu na yeye anashiriki kuzieleza. Safi sana. Huo ndio uongozi, huo ndio uwakilishi wa wananchi. Unaenda kuwaongoza, kupewa jukumu la kuongoza mkoa. Kazi yako wewe sio kuwa kujilinda. Kazi yako wewe ni kuwasemea unaowaongoza.
Kama tunafuga, tuongeze juhudi katika ufugaji. Kama tunafanya biashara, tuongeze juhudi katika ufanyaji wa biashara. Kama tunafanya kazi nyingine yote, tuongeze juhudi. Changamoto za bei kama ambavyo ameeleza mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa DC, haya ni mambo ya mpito. Tutafika wakati kila bidhaa itapata bei stahiki kwa wakati uliopo.
Wananchi mpo? Hebu tuone wananchi. Oh. Simba nyunyuza nyunyuza mpo? Sawa, kwa sababu mnaona kishindo hicho kilichotoka, mapenzi yaliyotoka kwenye chama chenu cha wananchi, mapenzi yaliyotoka kwenye chama nyunyuza nyunyuza, au sio? Maana yake hata leo mtu akisema hapo ugomvi, kweli si kweli? Ugomvi. Ukisema tu hapa Simba utasikia maneno yatakayotoka kule, wewe nini wewe. Ukisema Yanga tu pale utasikia maneno yatakayotoka, au sio? Na wengine wanasema Yote hayo kila mtu ni mapenzi na chama chake. Sasa ndugu wanachama cha Mapinduzi, tunataka tuone kila mwanachama ana mapenzi kama hayo, mapenzi ya kusimamia chama chake cha Mapinduzi, mapenzi ya kukielezea, kukitafsiri kwamba chama kimefanya mambo makubwa ambayo yamesimamiwa na mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja yuko tayari kusimamia, kila mmoja yuko tayari kuongelea. Kina baba hoye! Nataka nisikie miluzi ya kuisemea Chama cha Mapinduzi. Hebu nisikie. Nataka nisikie vigelegele vya kuisemea Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo tunahakikisha kwamba kazi tulionayo katika mwaka huu na mwaka kesho kabla kufika 2025 ni kuendelea kuisemea Chama cha Mapinduzi,